Karibu kwenye kipindi chetu, na leo tupo kwenye kipindi chetu cha afya, na tunataka tuzungumzie mambo ambayo wanawake wanasumbuliwa nayo, na tunataka tuzungumzie tatizo la hedhi. Mwanamke kawaida hedhi ni siku 3 au siku 7. Zikizidi siku 7, maana yake tukizungumzia 10 na kuendelea, maana yake huyu mwanamke ameingia kwenye changamoto. Na changamoto ambazo wengi wanawake zinafikisha kuingia siku 7, siku 10 na kuendelea ni sehemu matatizo mbalimbali. Miongoni mwa changamoto hizo kuwa na msongo wa mawazo au matumizi ya madawa kiholela, magonjwa ya kuambukiza na vile vile kuwa na uvimbe kwenye via vya uzazi, na isitoshe pia kutoa mimba. Yaani hizi ni sehemu za changamoto zinazomfanya mwanamke kupitiliza zile siku zake za hedhi. Sasa nini tunataka tuzungumze? Tunataka tuzungumze kwamba inapopitiliza, yani mwanamke anapopitiliza siku zake za hedhi, maana yake kuna changamoto. Changamoto kama tulivyozungumzia, lakini pia hata mabadiliko yake ya chachu ya mwili, tunazungumzia hormone kutokuwa sawa. Sasa tunataka tuzungumzie namna ambavyo tunaweza tukamsaidia huyu mwanamke, lakini pia kabla tujafika kwenye msaada, tunataka tuzungumzie dalili ambazo anaweza kawa anazo. Dalili gani? Kwa mfano, mwanamke kama anapata maumivu makali sana ya tumbo, au anapata kichefuchefu, anapata maumivu ya tumbo, anapata maumivu ya kichwa, au anapata maumivu ya kiuno, inawezekana ikawa ni sehemu hiyo. Lakini pia kama anatokwa na uchafu, maana yake kwamba anatokwa na ute ute ambao unaambatana na harufu mbaya. Ute ute huo unaambatana na rangi mbalimbali. Aidha inaweza kawa ni rangi ya brown, inawezekana kama vile kakikaki, au inaweza kawa anatoka kama vile maziwa yaliyoganda sana, yanaambatana na muwasho, lakini pia yanaambatana na harufu mbaya. Hii tunasema kwamba ana hizo changamoto. Sasa kama anakwenda mfululizo hedhi yake, yani kwa mwezi inaweza karudi mara mbili au mara tatu, au anaweza kawa anakwenda mfululizo, inakuwa haiko kwenye utaratibu maalum. Hii inaweza ikawa ni sababu ya mwanamke huyo aidha kutokupata mimba, ama inaweza ikawa ni sababu ya mwanamke huyo kupata maumivu makali, ama inaweza ikawa ni sababu ya mwanamke huyo kumletea shida wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Sasa tunahitaji tupate tiba na arudi kwenye hali ya kawaida. Namna ya kuweza kumwondolea hiyo changamoto, inabidi apate mizizi ya mbaazi. Apate mizizi ya mbaazi, akate vipande vidogo vidogo, lakini wakati amekata hivyo vipande vidogo vidogo, anatakiwa apate limao ama apate ndimu. Akamue, aweke kwenye hiyo mizizi ya mbaazi, kisha ataweka maji kidogo, achemshe mizizi hiyo kwa muda wa dakika 10 ama dakika 15, ikiwa imeshawekwa hiyo limao ama ndimu, juisi yake tunazungumzia. Aweke kwenye kikombe kidogo cha chai, kinusu kikombe, anywe asubuhi kabla hajala kitu chochote, na anywe jioni kabla hajala kitu chochote. Zoezi hili adumu nalo kwa muda wa siku 14, ataona kuna mabadiliko makubwa. Lakini kama anaambatana na mwasho, changamoto hizo wakati zinamsumbua, achukue aloe vera, akate vipande vidogo vidogo, aloe vera, akate vipande vidogo vidogo, aloweke. Haya maji yake awe ananawa ile sehemu ambayo anakutana na huo mwasho. Nadhani kwamba utakuwa umenielewa vizuri, na hii itamsaidia sana kwa hizo siku 14, na baada ya hapo na hakika kama ana changamoto pia ya uzazi, itakuwa ni vizuri akawasiliana nasi kwa ajili ya kuweza kujua nini kinamsibu zaidi kwenye swala zima la uzazi. Lakini hizi siku 14 inaweza zikamsaidia pia hata kwenye masuala yake ya uzazi. Kama ana changamoto kwenye uzazi, apati mimba na akipata mimba inaharibika, inaweza ikamsaidia akarudi kwenye hali ya kawaida, kwa sababu hizi changamoto zote inaweza zikamsababishia kutoka kwa mimba, inaweza zikamsababishia pia kuto kupata mimba. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, na kama hujanielewa nipigie namba yangu, naanza na alama ya kujumlisha 255 745 900600, lakini pia inapita chini ya skrini yako namba zetu hizo za simu, nipigie, tutaongea vizuri na tutajua namna gani tuweze kukusaidia. Nikutakie siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.